Okay, mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu. Leo niko na mwimbaji hapa, niko na tourist hapa, niko na mfanyabiashara hapa. Venye unaona hapa napiga biashara. Kama unataka pia mambo ya consultation, okay, kama unataka kujua biashara gani iko sawa mahali fulani, unaweza mtafuta ndugu yangu hapa, na pia nimekuambia pia ni mwanamuziki, kwa hivyo unaweza kimbia kwa channel yake, anajiita James Mbuthia.
Yeah.
Though siku hizi alitubadilishia TikTok, amepanda madaraka kidogo, hiyo tutaongea. By the way, hivi juzi juzi umekuwa pale Dubai na sijui kama Kenya ulikuwa na mtu na ulikuwa umemwacha, kama ulikuwa na yeye na ulisurvive aje? Usiogope kutuambia kama kibahati ulipata mtu pia pale kwa Waarabu, kwa sababu hao watoto wanaoga sana.
Mm.
Usiogope kusema pengine ulifanya ile kitu, pengine ni kitu ambacho tunakuunderstand, si wewe ni mwanadamu, kwa sababu juzi tumekuwa na conversation ambayo tutaileta siku nyingine ambayo tulikuwa tunaulizana unaweza chukua muda gani kumngoja mpenzi wako, na muktadha ambao tulikuwa tunazungumzia ni ikiwa amefungwa pale jela.
Mm. Mm. Mm.
By the way, pale Dubai ulipata Mwarabu ama ulikuwa na msimamo?
Mm. Sasa Waarabu ni wengi kule Dubai na nashukuru Mungu sana kwa sababu alinipa nafasi ya kufika kule.
Wa smart? Okay.
Siwezi sema ya kwamba ni nguvu zangu, lakini ni Mungu alihusika niweze kufika kule. Sasa jambo ambalo ningependa kusema ni kwamba kila mtu ana msimamo, na ninakumbuka siku moja mtu fulani mahali akasema ya kwamba heri uwe na msimamo hata kama ni mbaya, lakini ujulikane ya kwamba wewe ni mtu wa msimamo. Kwa hivyo msimamo wangu ulikuwa tu ni ule. Mimi nina familia, nina mke na nina watoto wawili, na ninashukuru Mungu kwa sababu alinibariki na hao. Na mimi niliamua na nikaazimu moyoni sitajichanganya. Hata ni, yeah.
Sasa James, pole kukukata. Sasa wewe ukikuwa mwaminifu, uko sure mke wako alikuwa mwaminifu Kenya, mbona usifanye tu lakini abaki tu kuwa bibi uji ile upweke tu, mtu akujitoa tu upweke,
Neno la Mungu linasema katika Zaburi 37 verse 4 that delight yourself in the Lord and he will fulfill the desires of your heart. Kwa hivyo desire ya moyo wangu ilikuwa nijilinde katika utakatifu. Vile vile mke wangu pia na yeye nilimpeana kwa Mungu ya kwamba atajilinda.
ukarisk tu.
Ni siku risk, niliaminia Mungu, siku risk.
Okay, nilifikiria watu, lakini watu wanakuja Kenya wanapata, kuna huu mwimbaji though ni secular, alikuwa anazungumzia wimbo ya Mjapani pale ambapo alipeleka mtoto wake nje pale, ama msupa ama mrembo, sijui mnamhitaji.
Yeah. Kwa sababu mimi na
Wakati anarudi Kenya akashuka na Mjapani nyuma.
Yeah, na mtoto nyuma.
Wewe uliamini mke wako, mimi Mungu nikimwachia Mungu mambo itakuwa sawa.
Niliamini ya kwamba nikimwachia kwa mikono ya Mungu, kwa sababu siwezi kumwacha kwa mikono ya wanadamu, kwa sababu wanadamu hawana msaada kwetu.
Strategy gani mlikuwa mnazungumza ndio tuanze mada ya leo? Nataka ndugu yetu hapa kwa sababu amekuwa mpenzi mtazamaji pale Dubai, na kwanza kimbia pale kwa TikTok yake anajiita Supervisor 254.
Yeah.
Uangalie kazi ambayo ametuwekea pale, huwa anaenda live sometime. Leo nataka tuzungumzie life in Dubai, lakini kabla hatujafika Dubai ataweza kutubeba process yake ya kutoka Kenya. So mke wako ukakuja Kenya ukampata bado ni mzuri tu ama alikuwa pia amebadilika?
Nimeenda nikakaa huko mwaka mzima na nikamwacha kwa mikono ya Mungu na nikakuja nikampata jinsi nilivyomwacha, hakuna complaint yoyote nilipata, kwa sababu nina imani na yeye na nina imani na Mungu.
Hapo mbona unasema na sauti? Okay.
Yeah. We have to trust each other.
Ni, yeah.
Yeah.
Hapo by the way tutakuja topic ingine kando na hiyo. Ni strategy gani ulitumia by the way, kwa sababu umeniambia pale Waarabu watoto wameoga. Strategy gani ulitumia pale Uarabuni?
Yeah, Waarabu wa watoto wameoga na wakang'ara, lakini ya kwamba sheria za kule, kando na mimi kujiamini na kupeana maisha yangu katika kwa Kristo aweze kunisaidia, na bado mimi ni mwanadamu.
Ama uliogopa kufungwa?
Pale sheria za pale Dubai ni nzito kuliko za hapa Kenya. Pale habari ya usharati imewekewa maanani sana, ambapo ukipatikana na mtoto wa Mwarabu kuna uwezekano
Huyu jamani sheria ilimbana huyu.
ya kwamba urudishwe kwenyu, deportation.
Okay. Deportation.
Na mimi nataka niseme hivi kuhakikisha ya kwamba mimi ni mwaminifu, ni ya kwamba wakati nilikuwa Kenya, si nilikuwa na mke na sijawahi patikana katika kashfa ama scandal.
Okay. Oh, huku cheat ukiwa Kenya, kwa hivyo hata ukiwa mbali.
Nikiwa Kenya sikucheat, so kwa hivyo hata nikiwa mbali sikucheat. Yeah.
So purpose yako ya kukosa kucheat mke wako ni ile tu kuwa mwaminifu.
Ni kuwa mwaminifu na kucheat ni dhambi, na mimi nimeokoka.
Tuseme mke wako angecheat ukuje Kenya, bado unge remain ule mtu ama sasa ungesema mimi wanawake hata mwenye nitaoa saa hii nitaona mbaya? Because sometimes ndugu yangu bwana, wacha tumuite tu Supervisor 254 kwa sababu hiyo ndio title yake pale TikTok, ha?
Yeah.
Lakini kwa majina yake anajiita James Mbuthia, mwimbaji na hali kadhalika. Ungekuja Kenya upate mke wako ana mtu ama hata utumiwe WhatsApp messages, mke wako tunasikia, inge change ule msimamo wako pengine?
Mimi kitu ya kwanza, makosa ambayo wanadamu sisi hufanya ni kusikiza watu pasipo ushahidi. Wakati mimi nilimuoa nimekaa naye miaka 10, huyu mke wangu. Mwaka mmoja peke yake ndio nimekaa nje na sijawahi mshuku na sijawahi letewa habari.
Sasa itakuwa vipi ya kwamba kwa huu mwaka moja ya kwamba ndio nilitoa habari niamini? Lazima ningezichunguza zile habari ndio ndiposa nikuje nipate ukweli.
Sawa, mpenzi mtazamaji, nikukumbushe tuko kwenye kaunti ya Bungoma hapa. Supervisor ashashuka ile ndege ya kutoka Dubai, amefika Kenya. Kwa hivyo mkimbie pale kwa mtandao muangalie life yake. Leo nataka tuzungumzie life in Dubai na tunataka tuone pale UAE. Nafikiria UAE ndio jina halisi. Life inakuwaje? Tutataka atutue from Kenya sasa atuingize pale, alafu inakuwa ni vizuri sana. Lakini kukumbusha, kama unatutazama ukiwa kwenye mtaa wa Bungoma na maeneo jirani ama Kenya, na unatafuta mahali familia yako itapata maji ambayo haitawaeka kwenye magonjwa. Mpenzi mtazamaji, tunasema maji ni moja na maji ni maji ya Nyota Clear Purified Drinking Water. Delivery tunafanya free of charge. Saa hii hata ukitaka bell pengine kwa harusi yako, kwa event yako, tunakuletea maji penye huko. Kwa hivyo unatafuta nini? Kama unataka kulinda familia yako kutokana na magonjwa ya maji ama waterborne diseases, tunasema maji ni Nyota Clear Purified Drinking Water. Na kwa sababu sitaki nikule time ya supervisor hapa, ni mtu ambaye ako busy. Nimekwambia huyu ni mfanyabiashara, ni mtalii. Mimi sitatumia mate na wino ungalipo. Bwana James, sasa tutoe Kenya tufike Dubai kwanza before tuone kama ulicheat ama hukucheat. Ulianzaje process yako ya kutoka Kenya ukajipata huko pale Dubai?
Hapa Kenya
Ama ni muujiza ulipaa kama Elijah?
kuna hapana. Elijah alikuwa na wakati wake na sasa sisi tuko kwa wakati huu.
Okay.
Na nataka kusema ya kwamba wakati nilikuwa Kenya ninashukuru Mungu kwa sababu nina ndugu yangu ambaye alinisupport ili mimi kutoka hapa Kenya kwenda kule Dubai ambapo ni UAE. Dubai is a city.
Okay.
UAE inamaanisha United Arab Emirates. Hiyo ndio muungano wa cities ndio inaitwa. Sasa Dubai is one of the city.
Yeah.
Na nilianza process zangu nikiwa hapa Kenya.
So Brother James, unasema ya kwamba ndugu yako ukampigia shout out pale kwa kufanya kazi nzuri. Hapo tumejifunza point ya kwamba is good as a family pia, though si familia mingi naona zikifanya hivyo, watu wanajibanianga. So ulikuwa unatuelezea process ya sasa umepata opportunity pale. Sasa tunataka tuone ID peke yake ndio itakupeleka pale na hali kadhalika. Talk about unatokaje, ama mtu pengine kuna mtu anataka usaidia pale, anataka kutoka Kenya aende UAE, aende US. What is the process?
So
Ulienda na meli, ulienda na gari, mambo kama hayo.
yeah, so ningependa tu kuhighlight kwa haraka sana kwa ule mtu ambaye angependa pengine kutoka hapa aende katika nchi ya Uarabu, pengine uende UAE kwa sababu huko ndo nilikuwa ambapo watu wengi wanajua kama Dubai.
Guza tu kiharaka haraka.
Pale unahitajika kukuwa na birth certificate. Kitu ya kwanza ukuwe na ID ya Kenya. Hiyo ni ya kwanza. Namba 2, ukuwe na birth certificate, ukuwe na good conduct. Baadaye hizo vitu zote kwa pamoja zitakusaidia kupata passport. Ukuwe na hizo vitu. Hapa Bungoma kuna ofisi za ku-apply passport. Hapa tu Bungoma, hautaenda nje ya Bungoma.
Ama ofisi ya immigration.
Ofisi ya immigration hapa Bungoma utaipata tu. Ukienda pale police station uende na hiyo njia, ofisi ya immigration iko pale. Unaenda pale kwanza utatangulia uende kwa cyber.
Okay, so documentation umesema ni kitambulisho, uko unahitaji ID na what other document pengine mtu anahitaji pale ndio aanze kuprocess.
Yeah.
Sasa hiyo tuna process passport or visa.
Passport.
Passport kwanza.
Tunaongelea kuhusu passport, na hiyo passport utakapoenda ku apply ukiwa na good conduct, ukiwa na ID ya Kenya, utaenda pale kwa cyber na good conduct utaenda uichukue kwa Huduma Center. So uta apply pale. Ukishakuwa na hizo document zote zenye nimesema, utaenda kwa ofisi ya immigration uapply visa au apply passport. Ukisha apply passport itakaa wiki 2 ama 3, alafu atakutumia message itakuja. Kwa hivyo ikishakuja sasa unatafuta agent mwenye atakuconnect, agent ambaye ako genuine kama mwenye nilimpata.
Agent wa Kenya ama agent mwenye ako UAE?
Agent mwenye ako Kenya akuconnect na mwenye ako huko.
Kuna hao wenye unasema ni genuine.
Kuna wao wenye wako genuine.
Nimesikia watu wamelia sana agent agent.
Ya, watu wamelia sana na singependa kuexpose huyo mwenye alinipeleka, not unless kama kuna mtu ako serious anaweza kupata wewe katika inbox yako ama nipate mimi katika TikTok utapeana.
Yeah. Yeah, hata pale kwa description itapeana link yako ya TikTok pale.
Yeah, okay.
Wacha watu ikue watu serious. Unajua sometimes wakati unataka kufanya kazi na watu, wacha uonyeshe seriousness. Na pia nimesema James Mbuthia Facebook, ah? Facebook pia ni supervisor.
Facebook ni James Mbuthia, TikTok ni Supervisor 254.
TikTok supervisor 254.
Usikose kuweka Supervisor 254, utanipata pale kwa TikTok, capital letters.
254. Kwanza imeandikwa na capital letter. Kama uko serious unataka kusaidiwa, umezungumzia mambo ya cyber pale, mambo kama hayo ya kupata passport na hiyo vitu zote, good conduct, ako hapa. Nitaandika kwa hii description ya video pale, nitaweka namba yake, nitaweka TikTok pia kwa sababu ya mambo ABCD ABCD.
Yeah.
So
Kama ungependa mtu genuine mwenye atakupeleka kule Dubai na ufike na upate kazi, Ukinitafuta kwenye mitandao yangu ya kijamii nitakueleza process zote na nitakuunganisha moja kwa moja na huyo agent mwenye ako Kenya na atakuunganisha na agent mwenye ako kule Dubai.
Na ni vizuri mimi niwaambie, mimi kwa mambo ambayo husaidia watu huwa naweka tu fee ya kuweka kuonyesha seriousness ya utu, but sijui kama yeye ataitisha tu kitu kidogo, but atakusaidia, mtajua, mta communicate. So tumepata passport now. The process ya passport inatosha sasa mtu kutoka hapa aende kwa uwanja ndege kama venye tuna book bus?
Yeah, sasa ukishapata visa, passport uko nayo kwa mkono.
What is the process?
Sasa huyo agent ndiye atakufanyia processing ya visa. Kama unaenda Dubai, atakuunganisha na agent mwenye ako yeye mwenyewe atafanya connection na agent mwenye ako kule Dubai akutengenezee visa, kwa sababu visa ni ya kwenda Dubai, itatengenezewa Dubai, si Kenya visa.
Charges ni za mwenye tunapeleka ama ni za agent?
Charges ni za mwenye anakupeleka wewe mwenye unaenda ndio utalipa charges, kwa sababu agent hana haja ya kutoa charges zake na wewe ndio unaenda.
Because
Kwa hivyo pesa zote, process yote pamoja na charges nitakueleza pale. Kama uko serious kwenye mtandao ukinitafuta, nitakueleza charges zote zinahitajika.
kabisa
Alafu huyo agent atashughulika, wewe upate visa. Ukishapata visa utakaa kama wiki 2 akubukie ndege. Agent after umelipa pesa yote, unalipa tu pesa mara moja, yeye anafanya shughuli yote kwa agent.
After umelipa agent pesa ya kwa agent, yeye anakushughulikia kupata visa.
Kwa mara ya kwanza kuna kiwango utapeana kwanza, kuna total yenye atakwambia, alafu kuna ile atakwambia ndio ili muamini, hautamlipa pesa yote, utamlipa tu kiwango ya kukuapplyia visa kwanza. Sasa akishakupea visa,
Does it mean we can't do these things online?
huwezi fanya online kwa sababu huna connection na kampuni zenye ziko Dubai.
Si, na assume ndugu yako tuseme venye amekuconnecta, tuseme kama ako UAE, hawezi nisaidia mimi nifike pale
Hawezi kukusaidia kwa sababu lazima ukuwe linked na company na company ambayo iko registered.
na company? Okay.
Kwa hivyo kampuni zenye ziko huko Dubai ziko genuine, kwa sababu Dubai huwezi fanya, si kama Kenya ati kuna ambao kampuni ambazo ni gushi. Unaona? Sasa ukipatana na mtu mwenye ako genuine kama mimi vile nilipatana na mwenye ako genuine nikaenda Dubai na nikarudi, utafanikiwa, utaenda na utapata kazi na utaanza kazi kule.
Okay, so umepata visa from now the agent na umempea pesa zenye zilikuwa zimebaki. Now tunaenda process gani ingine?
Ukishampea pesa yenye zimebaki, ndiye atakuapplyia, ndiye atakubukia ticket sasa.
Amekupea visa,
Akishakubukia ticket ya ndege, ni agent tu, wewe huwezi book ticket kwa sababu mwenye alikuapplyia ndiye anakufanyia kila kitu, process zote.
bado ni agent.
Hata ndege nini, hiyo kampuni yenye iko huko ndio itakulipia ndege. Hiyo kampuni yenye amekuapplyia nayo visa ndio watakuwa linked na kukulipia tiketi ya ndege. Akishakulikatia tiketi ya ndege atakutumia kwa simu. Akishakutumia kwa simu, wewe unaweza enda online,
Simu unamaanisha nini, mwalimu? Email, WhatsApp?
atakutumia kama email, atakutumia kwa WhatsApp, atakutumia uende kwa cyber utoe hiyo ticket ya ndege.
Okay.
Utaenda uprint, utoe. Ukienda kiwanja ndege lazima ukuwe na hizo document zote. Lazima ukuwe na visa, lazima ukuwe na passport. Hizo ndio vitu mbili zenye watauliza.
Okay.
Alafu ukienda Dubai, si ati utaenda pale kwa kiwanja ndege Jomo Kenyatta ati uende tu, lazima utaulizwa unaenda kufanya nini. So most serikali ya Kenya, kuna wale watu, kuna maafisa, huwezi enda kama uko na visiting visa, kwa sababu visa mingi ambayo inakuwa process ni visiting visa ya miezi 2 na ya miezi 2 visiting visa.
Nani ananiuliza saa hiyo kwa Hawataki niende na ina fare. Wewe ulienda na gani? Okay.
Lakini mimi nikifika pale kiwanja ndege siwezi sema tunaenda na visiting visa.
Si ni document utadanganya serikali, si wanaona?
Wataona sasa, yes, mimi nitasema naenda, sitasema naenda kazi, nitasema naenda visiting.
Nimekupata.
Na ni lazima ukuwe na tikiti ya hoteli kama unaenda, kama wewe ni mtalii.
Yeah, that is the question I was about to ask ya kwamba ikiwa unaenda na visiting visa, wale ambao nimezungumza nao awali walizungumza mambo na you need to have ile ambayo tunasema ni accommodation, unaenda wapi, unaenda siku ngapi.
Yeah.
Hii si kitu unapea serikali kama kimeandikwa, ndio wajue unadanganya ama unasema ukweli.
Sasa mimi nitaongea kuhusiana na mimi vile nilifika huko. Mimi yule agent ambaye ako huko, kwa sababu mwenye alinishughulikia hapa alikuwa ni baba ya msichana mwenye agent wa huko. Kwa hivyo ni familia ilinishughulikia mimi. Wote ni maagent. Baba ni agent na msichana wake ni agent kule Dubai. Sasa yule msichana wake alinitumia ID yake, residential ID. Akanitumia ID yake ya Dubai. Sasa vile alinitumia ID yake ya Dubai, wakati nilionyesha hapa Kenya, nikaruhusiwa kuenda kwa sababu kuna mtu mwenye ako huko specifically nimeenda kumtembelea kama dada yangu.
Mwenye wanaona ni yeye, nakupata, nakupata.
Yeah. So nilienda kama naenda kuvisit dada yangu.
So wewe ushapata visa na kupeleka haraka kwa sababu najua mambo ambayo tutaongea ni mambo mengi sana. Tuko na a lot of things to discuss, especially life in Dubai. Tumeanza tu tuone ka process na tukasema kama unataka kupelekwa ama akuelekeze tu 1212 umtafute pale TikTok supervisor 254. Sasa nimepata visa, niko nayo kwa WhatsApp, nimeprint pia ticket. Naenda wapi?
Sasa utaenda kwa airport terminal yenye utaambiwa penye ndege penye unafaa kupandia ndege. Lakini huyu agent mwenye ako Kenya atakungoja pale Jomo Kenyatta, hakikisha ya kwamba umetoka Kenya.
Hakikisha amekuuza.
Hakikisha amekupeana kwa ndege, amekupeana kwa maafisa wa Kenya, lakini yeye hatakuwa pale kujibu maswali.
Ya atakuonyesha process zenye unafaa kuenda. Utatangulia kwenda hapa, ukishatoka hapa atakuelekeza huku. Sasa yeye atakuwa hapo kiwanja ndege.
Sasa wewe unajuaje hizo vitu zote na ni mahali hujawahi enda?
Eh? Sasa si vile nilifika Jomo Kenyatta, si aliniambia ingia kwa hiyo ofisi. Sasa yeye tukakuwa tumemalizana hivyo.
Ukimaliza hapa nao wanakuambia enda hapa.
Ukimaliza na hawa wanakuambia enda pale. Sasa ukishatoka kwa agent akuonyesha ofisi ya kwanza, ni hivyo umemalizana.
Hiyo ni siku yako ya kuenda ama unaenda in advance ndio uende siku ingine?
Ni siku yako ya kwenda. Ah, siku yako ya kwenda. Siku yako ya kwenda.
Umebeba nini na nini?
Mimi kama mimi nilipelekwa na familia, bibi alinipeleka, watoto walinipeleka, mama mkwe sana.
Akalia sana.
Hata picha ziko pale kwenye mtandao, nimeziweka pale kwa TikTok na zingine nitaziweka pale.
Tutatafuta tuone huyu bibi kwani anapenda huyu jamaa aje bwana.
Alinipeleka mpaka akahakikisha nimepanda ndege, bibi, dada yangu, mama mkwe, kwa sababu mama alikuwa mgonjwa angeweza kunipeleka. Lakini sasa familia walinipeleka, familia upande ya kina bibi na dada yangu na mke na watoto wangu.
So it was a celebration.
It was a celebration and it was a cry for joy, kwa sababu hata mimi nilisikia kulia, hata mimi mwenyewe nililia machozi kwa sababu
Una feel aje? Una feel aje by the way? Juu ndio unaona ndege mara ya kwanza unazionea kwa hewa.
na kutengana na familia, hata kando na ndege, kutengana tu na familia na mmezoea kukaa, nimekaa na mke wangu for 10 years. Sasa kutengana na yeye ati naenda na watoto pia, nilisikia uzito sana kwa roho, lakini kwa sababu ilikuwa ni kutafuta riziki, ilikuwa lazima tu nitaenda.
Na ukawaahidi unarudi. But you felt ulifeel pia ile.
Nilisikia uzito, ya nilikuwa na uzito.
Sasa ni siku ya kuenda, wamekuambia ubebe blanketi, mattress na kitanda, ama unaenda kulala kwa nani?
Sasa mimi vile nilienda huko, mimi hakuna mattress unabeba, hakuna kitanda unabeba, kwa sababu hizo vitu zote sasa hizo agent mwenyewe ndiye atajua.
Ah, ni vizuri tujue unaenda kulala wapi. Eh.
Si ulilipa pesa wewe, vile ulilipa pesa ukamalizana mambo penye utaenda kulala, chakula yenye utaenda kula, gari yenye itakutoa airport ikupeleke mahali penye unafaa kwenda kazi, ama kwa hiyo agent ndiye akutafutie kazi. Hiyo yote ilikuwa process yake, yeah.
So wewe wakati wa kuenda, nauliza pale kwa sababu kuna watu watabeba maji pale gorogoro nne, kuna watu watabeba kitanda. Hiyo process, unajua mtu mwenye anafanya first time, tuseme wewe ulikuwa na watu ambao walikuwa wanajua, kuna mtu hajawahi enda pale na ajui pale anaenda atapata manguo ngapi. Wewe hiyo experience ndio nataka tu uelezee kwa kifupi. Najua watakutafuta uelekeze pale, lakini hiyo nini ya kwanza, wewe ulifikiria aje? Ulibeba vitu gani hasa hapo?
Sasa kwanza sasa sana sana huko hakuna unga ya ugali. Kwa hivyo mimi nilibeba unga ya ugali, nikabeba omena, kwa sababu hizo ndio vitu zenye hakuna huko Dubai. Kwa hivyo vitu zenye unafaa kubeba sana ni nguo zenye ni za joto. Juu huko kuna joto sana. Sasa ubebe nguo za baridi. Unabeba kama vest na ma-t-shirt kama hizi. Kwa hivyo uhitaji kubeba masweta, kama ni sweta utabeba moja tu labda, lakini huko hakunyeshi, jua inawaka 24/7. Usiku na mchana joto. Jua ikiisha joto inatamba usiku mzima. Kwa hivyo huko weather ya huko hivyo unahitaji tu kubeba vinyasa, longi pengine mbili, kwa sababu ukienda kule
Na hukubeba kanzu bwana, na nilikuona Dubai. Unajua mimi nakufuatilia pale, nimeona ulikuwa na kanzu pale.
ya hiyo ilikuwa ya huko, hiyo nilienda nikapata huko, nikapatana na marafiki, hata sikununua.
Oh, ukanunua pale. Okay, so kanzu ulipata huko na marafiki na hali kadhalika. Sasa kuna hiyo day yako ya kwenda, the day ulisema umeenda pale, kuna hizo process ulifuata, ukamove hapa ukamove hapa, kuna mtu anakusaidia ama uko tu solo peke yako?
Sasa wakati nilifika kule, unaongea sasa, wakati nimefika huko sasa
Agent amekuacha. I'm talking now, nataka tumalizie hapa kwa uwanja ndege pale. Ushafika kumove, kwa sababu lazima wa verify, ama hakuna verification, ni uende tu umepanda ndege.
kuna verification Kenya sasa, ama huko
Ah. Ya Kenya tu tukiwa uwanja tu uingie sasa kwa ndege tufike sasa.
ndio ingie kwa ndege. Sasa utafika pale, kuna verification, kuna mahali utakaguliwa karibu mara sita. Wahakikisha kwamba hujaenda na silaha, wahakikisha hujaenda na madawa ya kulevya, wahakikisha kwamba visa yenye uko nayo ni genuine.
Wakitafuta nini?
Kwa sababu hata mimi wakati nilifika pale kwa passport nilikuwa kwa checking. Juu nilipita checking ya kwanza, nikapita ya pili. Sasa vile nilienda kwa checking ya tatu ndio pale kusumbuliwa, nikaulizwa hii visa yako ni ya lini na unaenda kufanya nini? Wanakuuliza maswali ya kukuchanganya ndio wakule pesa yako wale watu. So lazima ukuwe keen, lakini agent akiwa pale atakueleza, agent atakueleza vile unafaa kujibu. Kwa hivyo agent ako pale kukuelekeza kila maswali ambayo utaulizwa. Kwa hivyo mtu asikuwe na wasiwasi mwenye anataka kwenda kule.
Lakini wa kuconsult. Sasa ndege kuko ndani, nataka tuingie ndani tufike Dubai, ndio tuingie hiyo part 2 ya sasa. Umefika Dubai, nani anakungoja, vitu kama hiyo. Kwa ndege sasa, kwa aje ukisikia kujirudia unafanyaje bwana? Ndege chakula, mimi nakumbuka kuna mtu alikuwa anatupigia story pale, anasema walienda kwa ndege wakaletewa chakula, akasema hapana, kwa sababu hakuwa na pesa, kumbe bili yake ilikuwa pale. Watupe ka experience pia, unajua hatujafika pale, nataka siku moja tuwe pale.
Sasa wakati tiketi yako imekatwa, utaangalia hiyo tiketi. Hiyo tiketi iko mpaka na meal yenye utakula ukiwa kwa ndege.
Wanafaa waandike.
Wanafaa wameandika. Sasa kwa hivyo kama mimi yangu ilikuwa ni kule kuku na nini na mboga hapo kidogo na kuna soda ile ndogo na kuna maji.
Eh, na wataki ubebe yako.
Na hawakubeba si makosa, na hata ningelijua ningelibeba, nisikuambiwa. Ningelijua ningelibeba kwa sababu hiyo kuku yenye unasikia si eti ni kuku yenye nini, ni zile za zimeshagwa.
Sasa unaona unatusaidia.
Zikakuwa sasa sijui tutasema namna gani, si kuku yenyewe, ni ile imeshagwa sasa, ni kakitu kenye unauma, ni kama chakula ya mtoto. Unasikia ati kuku, si ati ni kitu ati ni kitu strong. Kwa hivyo mimi njaa ilinipiga kwa sababu hiyo safari hiyo ni ya 8 hours ndio ufike Dubai.
Siku ngapi?
Sasa nikiingia kwa ndege njaa ilinipiga sana kwa sababu hiyo chakula tuliletewa na maji unaletewa maji kadogo sasa sijui 100 ml ndio kama maji unakunywa.
Eh, lakini mimi hata kama ni 100 ml na ni kwa ndege bwana, mimi iko sawa.
Sasa lakini wako na nini, wako na nini, wako na chakula huko wanauza, au watu ya ndege wako na chakula wanauza huko kando na chakula kupea, juu wanajua utashiba.
Kando na chenye wamekupea.
So wana chakula yao wanauza na iko expensive sana kwa sababu wanajua unahitaji.
Ndio nawaambia mkunywe maji ya Nyota Clear. Bebeni by the way, kama ametuambia mnaruhusiwa wabebe maji.
Watu wabebe maji ya Nyota Clear kwa sababu sasa ukifika pale kiu ni mingi sana ukiwa kwa ndege.
Jua Dubai. Sasa mimi nikifika Kawangware 47 ama Nairobi ama Kitale huwa nasema dere simamisha. Wewe ulijuaje umefika Dubai? Ndio usimamishe ndege wasikupitishe.
Ukiwa kwa ndege, the more mnaenda, rubani anakaa kuwakumbusha, anawaambia sasa tumefika katika kiwango fulani, degrees ambazo tumetembelea sasa ziko hivi, tumeshapita kwa mawingu. Na ukiwa juu ya ndege ukiangalia chini sasa, hizi mastima kama ni usiku zinakaa kama uzi, unaweza fikiria ni uzi ama siafu zinapita hivi. So ukiwa huko juu, nani pilot anachukua mic anaongea, mnasikia kwa speaker, anaongea na Kizungu na Kiarabu kwa sababu tunaelekea katika nchi ya Waarabu. So anawaeleza kwamba tumebakisha kama dakika ngapi, tumebakisha, tumeenda safari nusu tufike Dubai, tumebakisha 2 hours tufike Dubai, tumebakisha 30 minutes.
Uliwatch hii TV yenye inakuanga hapa mbele ama huwa kukuwekea?
Ndege ziko tofauti. Hiyo yenye nilikuwa mimi nilikuwa nimepanda economical inaitwa Air Arabia, iko poa sana.
Oh.
Hiyo ndio economical na ndio cheapest kwa mtu yote mwenye anaenda Dubai ama mwenye anarudi Kenya.
Kuna mimi naweza taka kwenda huko peke yangu, nao tumefika Dubai. Niko na pesa zangu tu person nataka kubarizi. What happened? Yeah, nataka tukubarizi. Mtu aweke approximate ya pesa ngapi hivi? Fare tu ndio kama unataka kutuma mtu akule fare yako ujue ni pesa ngapi.
Kwenda Dubai kutoka Kenya, kama uko na kama mimi sasa,
Kutoka Kenya. Mimi nataka kupiga tu raha peke yangu. Sitaki ati nipelekwe na agent.
lazima utakatiwa tiketi na agent, lazima tu atakuapplyia visa, lazima ukuwe na visa.
Siwezi toka mimi leo niko na pesa niende uwanja ndege nipee watu pesa, niwaambie shikeni hii pesa fulani naenda.
Hawezi, lazima agent akuapplyia visa. Kwenda Dubai si kama kutoka hapa kwenda Uganda. Kwenda Dubai lazima utafuta agent, hata kama ni kwenda kubarizi, hata kama ni ya wiki moja ama mwezi moja, lazima agent atakukatia visa.
Wewe unafikiria kwa nini walikuwa wanaweka hawa watu? Kwa sababu ikiwa mimi nina pesa zangu napitia kwake anisaidie.
Unapitia kwake kwa sababu haujui ofisi, unaona, unapita kwake kwa sababu hujui, na huyu agent hawezi kuambia ofisi penye iko. Sasa yeye alienda akakuwa
Nimekuuliza hivyo kwa sababu wazungu ambao hukuja Kenya sijaisikia tu wameletwa na maagent. Sasa
au wazungu sasa kuna ile si wanaelewa, wanafuata hiyo channel, na wewe ukifuata channel ile correct channel ukienda utatumia pesa mingi kuliko yenye agent anakuitisha.
oh, shida ni pesa.
Eh.
Sawa, wacha tu utazame hiyo video ingine tunataka tuzungumzie sasa. Tushafika Dubai. Huyu jamaa hajui Kawangware ya Dubai iko wapi, hajui Kitale ya Kawangware ya.